Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Naam watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule West Africa. Watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnajua sasa hivi hapa barani Afrika kuna mambo ambayo yamekuwa yakishuhudiwa, ambapo kuna wanajeshi ambao wamekuwa wakijaribu kupindua serikali kule Burkina Faso. Watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnajua sasa hivi inaongozwa na mwanajeshi ambaye alifaulu kupindua serikali. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, kuna tukio lingine kama hilo ambapo kuna rais ambaye ameng'atuliwa mamlakani na kundi la wanajeshi ambao walikuwa wamechoshwa na uongozi mbaya, uongozi wa kunyanyasa wananchi na uongozi bila maendeleo. Kabla ziendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na nini ambacho kimetokea tena hapa barani Afrika ambapo wanajeshi wameamua kupindua serikali ama wanajaribu kupindua serikali, na kuomba uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo uwe wa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha. Na mtazamaji, leo nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Benin, moja ya taifa ambalo liko hapa barani Afrika. Kwa kipindi kirefu watazamaji wangu, ni taifa ambalo tunaweza kusema ya kwamba limekuwa likipitia changamoto za kawaida kama tu zile ambazo sisi tunazipitia hapa nchini Kenya, kama vile ukosefu wa maendeleo, serikali kuwadhulumu wananchi. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, mambo yamefika mwisho. Kuna kundi la wanajeshi ambalo lilienda mpaka kwenye National TV likatangaza na kusema ya kwamba limechukua serikali na limetupilia mbali serikali ya rais ambaye alikuwa mamlakani. Hii ni nchi ambayo watazamaji wangu ilikuwa na rais, na baada ya kuchukua serikali wakasema ya kwamba kitu cha kwanza wamesuspend ile constitution. Na ningependa kusomea watazamaji wangu hizi habari vile ambavyo zimeweza kuchapishwa siku ya leo kutoka kule Benin. Benin President Patrice Talon ousted after military coup, constitution suspended. Na masaa machache baada ya hizo habari watazamaji wangu, kuna ujumbe mwingine ambao unasemekana ya kwamba umetoka kwa Minister of Interior kule Benin akisema ya kwamba huo mpango wa kutaka kupindua serikali ama ile military coup haikuweza kufua dafu, na kwa hivyo waliweza kusimamisha hiyo military coup. Lakini bado watazamaji wangu hatujaweza kupata habari kamili kuhusiana vile hali ilivyo sasa hivi. Je, kweli baada ya wanajeshi kutangaza kuchukua serikali waliweza kuichukua? Benin Interior Minister says attempted coup has been stopped by the military, claims the attempt was by a small group of soldiers. So unaona watazamaji wangu, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Interior Minister. Bado Minister wa Defense mwenyewe hajaweza kuzungumza kuhusiana na hilo swala la wanajeshi kutaka kumtupilia mbali huyu rais wa Benin Patrice Talon. Kwa hivyo watazamaji wangu, nitakuwa nazidi kuwafahamisha zaidi endapo nitapata habari kutoka kule Benin ama kutoka kule West Africa, ambapo kuna mataifa kadhaa huko ambayo yamekuwa yakijaribu kupindua serikali na wanajeshi kuchukua uongozi. Sasa watazamaji wangu, tukiachana na hizo habari za hiyo attempted coup kule Benin, tukirudi hapa nchini Kenya, nayo the United Opposition inaendelea kujiandaa vile ambavyo itakuja kukabiliana na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Na the United Opposition imeanza kuonyeshana dalili ya kwamba iko tayari kufanya kazi na ODM. Mnajua sasa hivi watazamaji wangu, ODM ambayo ilikuwa inaongoza kwa upinzani hapa nchini Kenya iko ndani ya broad based government, lakini bado msimamo wake haujaweza kujulikana. Je, baada ya mkataba wa kufanya kazi kupitia kwa broad based government ukiisha, wataendelea kumsupport William Samoei Ruto ama wataruka kwenye upande mwingine wa United Opposition? Wanajua watazamaji wangu, sasa hivi ile pande ambayo inaonekana iko na nguvu zaidi ni pande ya the United Opposition, na kwa hivyo hatujui kama hii ODM itakubali kufanya kazi na kina Rigathi Gachagua pamoja na kina Kalonzo Musyoka, lakini dalili zipo na tufikapo mwaka wa 2027 ndio tutakuwa tunajua kweli msimamo wa ODM. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo akiwa kule jijini Nairobi ambako alikuwa ameenda kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Kabla sijakuwekea ujumbe wa Rigathi Gachagua mtazamaji wangu, na kwamba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Years tumeenda njia panda, and as a result the people of Ukambani wameenda hasara kubwa sana. Sisi watu ya mlima tumeenda hasara for not sitting with our cousins.
Sasa familia imechanuka. Familia imeerevuka. We are going to sit as a family. And all our decisions going forward will be family decisions. Nilisema last Sunday watu wakajaribu kunikashifu kusema ya kwamba sisi si wajinga. Hii Nairobi Wiper iko na umaarufu kubwa sana. For a long time wamesaidia ODM. So tumesema there is no way we are going to have friendly fire. There is no way Wiper will fight DCP or DAP-K. Where Wiper is strong, DCP will support Wiper. Where DCP is strong, we will request Wiper to support DCP. And in the process, tufagie viti yote Nairobi. Na hatutaki kutenga ODM. Tunasema ODM, please. Nyinyi mumesaidiwa na Kalonzo siku mingi. Sasa mkitoka kwa Kalonzo muende kwa Ruto, si mtapotea? Tunasema mkuje tuketi karibu. Hata kama mtaki kuketi na mimi, si mketi na Kalonzo, mmekuwa na yeye mwaka 15. Si ndio? Yes. Because what we are saying, we want the face of Kenya in Nairobi. Si ndio? Tunataka, tulieni vijana. Tulieni vijana. Sawa. Gen Z peace. Haya, sawa, asante. Listen carefully. Sawa, tumesikia. So, what we are saying, nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Tunasema tunataka the face of Kenya in Nairobi. Na hatutaki ODM iwachwe nje. And we are saying we are depending on the experience of Kalonzo Musyoka kupanga siasa ya Nairobi. Because he has a lot of experience. Si ndio? So wewe kiongozi, weka sisi yote pamoja. DCP tuko na wewe tayari. Hii watu ya ODM umewaunga mkono mwaka 15, tafuta hao. Hatutaki pia wawachwe nje. Because they are part of Kenya, si ndio? Lakini wakiamua kufuata Kasongo wapotee, ni shauri ya? We cannot help them. Si ndio?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Rigathi Gachagua, yeye anaendelea kujiandaa pamoja na viongozi wengine wa upinzani, vile ambavyo watagawana nafasi kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Ni maeneo gani ambayo DCP itasimamisha viongozi, ni maeneo gani ambayo Kalonzo Musyoka atasimamisha viongozi, pia DAP itasimamisha viongozi. Kwa hivyo wanazidi kujadiliana na kutakuwa na mpangilio, si eti watafanya tu mambo kiholela holela. Kila mtu atapewa heshima mahali ambapo amebobea, mahali chama chake kinasifika. Kama kule Ukambani ni Wiper, huko nafasi zinapeanwa kwa Wiper. Ukienda kule Mlima Kenya kama ni DCP, DCP inachukua. Ukienda kule Western kama ni DAP, DAP inachukua. Kwa hivyo huo ndio mpangilio wa Rigathi Gachagua pamoja na the United Opposition tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Sasa je, swali kubwa, watakubali kufanya kazi na ODM ama ODM wenyewe itakubalika pale ndani ya United Opposition? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi chama pekee ambacho kimebakia bila kujiunga na the United Opposition, chama maarufu ni hiki chama cha ODM. Na unajua hata kama hii ODM haitajiunga kikamilifu na upinzani, kuna wanachama wake wa ODM ambao niko 100% sure hawawezi kusimama na hii ODM pale mwaka wa 2027 endapo ODM itaamua kumsupport William Samoei Ruto kama mgombea wa kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hizo habari ambazo nimekuandalia hapo kwanza.
Kuhusiana na hiyo attempted military coup ambayo imefanyika kule Benin. Habari zinasema kwamba hawakufaulu, imetupiliwa mbali, imesimamishwa, lakini bado hatujapata ripoti kamili. Tunaendelea tu kufuatilia, mtazamaji wangu, na pia sijui wewe unasema vipi kuhusiana na vile ambavyo unaona hapa nchini Kenya mambo yameanza kuchukua mkondo mwingine, ambapo sasa Rigathi Gachagua anatamani kufanya kazi na ODM. Je, itawezekana ODM kumjoin huyu Rigathi Gachagua? Nakomea hapo mtazamaji wangu, lakini kabla sijatamatisha napenda kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.